Your Bible says,
Biblia yako inasema,
and without faith,
lakini pasipo kuwa imani
it's impossible to please God.
hawezekani kumpendeza Mungu.
Because anyone who comes to him
Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
So the first reason that faith is necessary
So kitu ya kwanza, imani ni ya maana,
is that faith pleases God.
ni ya kuwa imani humfurahisha Mungu.
People come to me all the time
Watu huniita kila wakati,
and they say, tell me, how do you please God?
wanauliza mbona vipi unamfurahisha Mungu?
How do I please God?
Vipi unavyomfurahisha Mungu?
Do you have faith?
Je, uko na imani?
The thing that pleases God is your faith.
Kitu chenye kinamfurahisha Mungu ni imani yako,
Not just the way that you live, that's part of it.
sio tu vile unavyoisha, hiyo ni sehemu yake tu,
But faith pleases God.
lakini imani humfurahisha Mungu.
You got to understand that these people that God used, the patriarchs of faith in the Old Testament,
Ni vyema uelewe hao watu wenye Mungu alitumia, watu wakuu ndani ya Agano la Kale,
they weren't perfect people.
hawakuwa watu kamilifu, walifanya makosa,
They made mistakes. But they're noted as the men and women of faith.
lakini waliandikwa kama watu wakuu wa imani.
You got to understand Abraham.
Uelewa Abrahamu,
God told him that he was going to have a son
Mungu alimwambia utakuwa na mtoto katika umri wake wa uzeeni,
in his old age. And he said, you're crazy.
na akasema, je, hiyo ni wazimu?
Sarah laughed.
Sarai akacheka,
But because of their not trusting God,
lakini kwa kuamini Mungu walikuwa na Ishmaeli.
they had Ishmael. Ishmael was not the promised son.
Ishmaeli hakuwa mwana wa ahadi,
But in Hebrews, God doesn't remember what his wrong was.
lakini katika kitabu cha Ibrania Mungu hakumbuki makosa yake alikuwa yapi, anakumbuka yale vitu alitenda sawa.
He remembers the things he did right. So faith pleases God.
Sasa imani humfurahisha Mungu.
Number two, Mark 9:23.
Kitu cha pili, Mark 9:23.
Let's read it in your Bible.
Wacha tusome ndani ya Biblia yako.
I hope this is okay.
Na nadhani hii ni sawa.
Mark 9:23.
Mark 9:23.
Jesus said, everything is possible for the one who believes.
Yesu akasema, kila kitu chawezekana kwa wale waaminio.
So the reason why faith is necessary
Sasa maana ya imani ni muhimu,
is faith makes all things possible.
ni ya kuwa imani hufanya kila kitu kiwezekana.
As a believer, the only limitation God has
Kama muumini, kiwango chenye Mungu anaweza kuwa nacho ni wewe na mimi.
is you and me. If we can't believe,
Kama tunaweza amini,
the Bible says that all things are possible.
Biblia inasema vitu vyote vyawezekana.
It doesn't say some things are possible.
Haisemi vitu kadhaa vyawezekana,
It doesn't say that this is possible and that's not possible.
haisemi hiki kinawezekana kile hakiwezekani.
All means anything.
Inasema vyote.
If you can believe,
Kama unaweza amini,
whatever you believe God for,
kile chenye unaamini Mungu kwalo kinaweza tokezea.
it can manifest. The dreams that you have.
Ndoto zenye uko nazo,
Some of you have limited
watu wengine wameweka kiwango,
the things that God can do with you
vitu zenye Mungu anaweza tenda kwako ni kwa
because you stop believing.